Wenyeji wa kijiji cha Kogelo wanasema hawajafurahishwa na vile mambo yalivyoendeshwa wakati wa ziara ya Barack Obama, kwa kuwa wengi hawakupata fursa ya kuonana naye moja kwa moja. Enoch Sikolia pia amekuwa huko Kogelo na sasa anatupasha zaidi.
Kwa kawaida Kogelo huwa kijiji tulivu, lakini leo ilikuwa siku tofauti. Alikuwa rais wa Marekani Barack Obama alikuwa anazuru eneo alikozaliwa babake mzazi. Barabara ya Nyang'oma kuelekea Ndori huwa kimya, lakini leo magari yenye hadhi ya juu yalionekana kwa wingi, milio ya magari ya wakuu ikishamiri. Bendera za Marekani zilipepea, polisi walishika doria, huku wenyeji wakipiga kambi kando kando mwa barabara wakiwa na nia ya kutupia jicho msafara wa Obama. Vizuizi vya polisi viliwekwa katika sehemu kadhaa ili kuhakikisha waliokuwa na vibali pekee ndio waliingia eneo la mkutano wa Obama. Katika kizuizi cha kwanza, wenye pikipiki walizuiliwa. Katika eneo la pili, wenye magari waliokosa vibali wakazuiliwa. Kwenye lango la wakfu, wageni waalikwa pekee ndio waliruhusiwa. Wengi wa wenyeji walizuiliwa na juhudi zao za kuwazidi maafisa wa polisi zilizimwa.
Today we expected so many things from Obama's mouth. Because as you have seen the village was very, very backward. And you can see so many mabatis, iron sheets, houses. And because of Obama, we have got this thing. And if we will go back to America without getting our views, it will be a very bad disservice to us.
Walinda usalama walikuwa macho kila upande kuhakikisha usalama hapa unadumishwa. Mbwa wa kunusa walitumika kuhakikisha kila kitu kilikuwa shwari kabla ya Obama kufika katika eneo la hafla. Kuzinduliwa kwa wakfu huu wa Sauti Kuu kunalenga kubadilisha taswira ya kijiji hiki cha Kogelo. Wenye mradi huu wanasema kwamba vijana watafaidika zaidi. Enoch Sikolia, Citizen Nipashe, kaunti ya Siaya.